Ehe. Hapa sasa unaweza kusema soka la Zanzibar limezidi vituko. Jana katika michezo ya mwisho ya kuitafuta timu moja itakayopanda daraja la kwanza kanda Unguja kutoka ligi ya mkoa wa Mjini Magharibi, ambako mchezo namba 113 uliochezwa katika uwanja wa Maubii, timu ya Umoja Mbuzini ilishinda jumla ya mabao 50-0 dhidi ya New City. Na mchezo mwingine namba 114 uliocheza uwanja wa Mau A, timu ya Kundemba ilishinda mabao 46-0 dhidi ya Muungano Rangers. Hatua hiyo inakuwa ni nne bora inayotafuta timu moja itakayopanda daraja la kwanza kutoka mkoa. Kabla ya mechi hizo za mwisho ambako Kundemba ilikuwa inaongoza hatua hiyo ikiwa na alama 4 na mabao mawili ya akiba. Sawa na Umoja Mbuzini yenye alama 4 pia, lakini ina bao moja la akiba. Hivyo Kundemba na Umoja wa Mbuzini ndiyo timu pekee zilizokuwa na tamaa ya kupanda daraja. Kila timu ilihitaji ishinde ili ipande, lakini akili zao, kwa vile michezo yote imechezwa wakati mmoja na viwanja vya karibu, yaani Mau A na Mau B, ikapelekea idadi ya mabao kuongezeka kwa namna likifika bao la 10 uwanja wa pili wanaambiwa huku lingine la 11. Wakifika la 11 wanaambiwa kule kwingine ni la 12, na ikaenda hivyo mpaka kufikia idadi ya mabao hayo. Kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya soka la Zanzibar msimu wa mwaka 2020-2021, zile timu zilizoachana jana kwenye ligi ya mkoa Mjini Magharibi huenda zikapewa adhabu kali. Hii sasa inakuwa ni rekodi ya ajabu na inayoangamiza au inaangusha soka la Zanzibar. Hii sasa unaweza kusema rushwa ya kimchezo imetawala. Kwangu mimi naona kabisa kuna kila aina ya mchezo kuachiana kwa baadhi ya timu hizi. Haiwezekani mechi moja watu akashinda goli 50 huku mwingine akashinda bao 46. Lengo tu ni kupanda ligi ya mkoa. Hakika Zanzibar mjichunguze kwa hatua hii. Mimi ni moja ya kitu ambacho nimekiona na nimeamua kusema kwa kina, hasa hizi timu mbili ambazo naona kabisa zinaweza kuangusha soka la Zanzibar. Hapa nazungumzia Mbuzini, New City, Kundemba na Muungano Rangers. Mjitathmini wapi mnaelekea. Mimi naitwa Sigfridi Sebastian, mwana wa Kiawike, mtu pekee ambaye nakupa update za ajabu na za kusisimua kupitia hapa hapa Mandai TV. Sisi Mandai TV hatuna dogo.